Wa Ayoma TV tumekutana na Engineer Hersi Said, mmoja kati ya ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, kwa katika mchezo wa waandishi wa habari dhidi ya wadau ambao ni Friends of GSM, na ulikuwa mmoja kati ya wachezaji funga bao moja kati ya bao zuri sana siku ya leo. Kumbe mpira na upo vizuri mpira eh?
Ya, tunashukuru kwanza tumekutana kwa pamoja kati ya timu zetu mbili, marafiki wa GSM, lakini pia mechi dhidi ya waandishi wa michezo. Tumeweza leo kuonyesha waandishi wa michezo nini maana ya kandanda. Soka safi limepigwa, wamechukua 3-0. Nataka tuone wakitangaza hii taarifa. Uadilifu wa waandishi tutauona leo.
Wasifiche.
Hizi taarifa zitafika kwa wananchi au zitaishia hapa hapa Gymkhana?
Kwamba Friends of GSM wa moto.
Wa moto. Tunataka tu mechi ya kwanza tumewapiga 6-0. Taarifa zile zikawa zina ujanja ujanja. Lakini baadaye leo wamechukua 3-0. Moja nimefunga na nika assist moja. Nataka nione kama hizi taarifa zitafika kwenye jamii.
Watu wanaona hiyo mpira unaupiga, kumbe kiwango kipo. Kiwango kipo kabisa engineer.
Tunajaribu.
Kwa vile unavyoona sajili zile tunasema hizi sajili za GSM kumbe zinafanya tendewa haki. Kumleta Mayele sio kazi rahisi.
Ni kweli lazima kidogo uwe na background nzuri ya mpira, na saa nyingine inawezekana katika vitu vikubwa ni kwamba wachezaji wanapata nafasi pia kuonyesha uwezo wao. Tunawapa mazingira mazuri yao kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya wanakuja, lakini pia sio kwa bahati mbaya wanaendelea kuperform, ni kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo tunawatengenezea. Kwa hiyo tunashukuru leo ulikuwa mchezo mzuri, nawapongeza sana waandishi wa habari wa michezo na timu yao. Timu nzuri, tuendelee kushirikiana, na dhamira ya kukutana hapa ni kujenga umoja wetu, lakini pia kusherehekea mwaka mmoja wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kwenu, lakini tumshukuru kwa kipekee kabisa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushiriki na yeye kwenye hafla hii ambayo imefana sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru mama yetu, lakini pia kumshukuru pia mkuu wa mkoa kwa mgeni rasmi, lakini mwisho kabisa kuwapongeza waandishi ambao wamejitokeza kwa wingi, na kwa shukrani za kipekee zifikie kampuni ya GSM na marafiki zake kwa kuandaa shughuli ya leo. Asante sana.
Shukrani.
Asante.